Katika enzi ya teknolojia ya kijeshi inayobadilika kwa kasi, Shahed 136 imeibuka kama mojawapo ya silaha za kipekee ambazo zimebadilisha kabisa namna vita vinavyoendeshwa. Ikiwa ni bidhaa ya mkakati wa muda mrefu wa Iran wa kutengeneza silaha ya kujitegemea, droni hii ya bei nafuu lakini hatari imeonyesha jinsi teknolojia rahisi inaweza kuwa na athari kubwa katika uwanja wa kivita. Shahed 136 haikuundwa kushindana na ndege za kivita zenye gharama kubwa wala makombora ya kisasa yenye uwezo wa hali ya juu, bali ilizaliwa kama jibu kwa changamoto ya gharama na upatikanaji wa silaha, ikilenga kutoa uharibifu mkubwa kwa uwekezaji mdogo. Kwa muundo wake wa kipekee wa mrengo wa Delta, injini ya piston na uwezo wa kuruka kwa muda mrefu bila rubani, drone hii imechukua nafasi ya kipekee kama kamikaze drone katika migogoro mbalimbali, hasa katika uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Makala haya yanachunguza kwa kina kila kipengele cha Shahed 136, kuanzia historia ya kutengenezwa kwake, muundo wake wa kiufundi, mbinu za matumizi, mafanikio na mapungufu yake, hadi athari pana katika siasa za kijeshi duniani. Hii ni angalizo kwa dunia kwamba enzi ya vita vya gharama nafuu lakini vyenye athari kubwa imewadia na Shahed 136 ndio ishara kuu ya mabadiliko hayo. Karibu katika uchambuzi wa kina wa silaha hii ya mapinduzi. Usisahau kusubscribe pamoja na kucomment katika makala hii. Shahed 136 ni jina ambalo limeibuka na kuwa ishara mabadiliko makubwa katika mapinduzi ya vita vya kisasa. Droni hii iliyotengenezwa na Iran imepata umaarufu mkubwa kutokana na matumizi yake katika migogoro mbalimbali, hasa vita vya Ukraine. Imethibitisha kuwa silaha yenye gharama nafuu lakini yenye uwezo mkubwa wa kusababisha uharibifu na kuleta changamoto mpya kwa mifumo ya ulinzi wa anga. Maendeleo ya Shahed 136 yana mizizi yake nchini Iran, taifa ambalo limekuwa likiwekeza pakubwa katika teknolojia ya drones kwa miaka mingi. Hii imetokana na vikwazo vya kimataifa vilivyoizuia Iran kupata silaha za kisasa kutoka nje na hivyo kulazimika kujitegemea katika uzalishaji wa silaha zake. Program ya drones za Iran imezaa aina mbalimbali za ndege zisizo na rubani, yani drones, kuanzia zile za upelelezi hadi zile zenye uwezo wa kushambulia. Shahed 136 inawakilisha kilele cha maendeleo haya katika jamii ya drones za kushambulia zenye kutembea kwa muda mrefu, loitering munitions, mara nyingi hujulikana kama drones za kamikaze au drones za kujitoa mhanga. Muundo wa Shahed 136 unazingatia urahisi wa uzalishaji na ufanisi wa gharama. Inatumia injini rahisi ya piston ambayo ingawa si ya kasi zaidi, inawezesha kuruka umbali mrefu na kwa urefu wa chini, ikifanya iwe ngumu kugunduliwa na rada za kawaida. Mwili wake umetengenezwa kwa vifaa visivyo vya gharama kubwa kupunguza zaidi gharama za uzalishaji. Drone hii ina muundo wa mrengo wa pembe tatu, delta wing, na injini inayopatikana nyuma. Ina urefu wa takriban mita 3.5 na upana wa mabawa wa mita 2.5, ikiwa na uzito wa takriban kilo 200. Drone hii imeundwa kubeba kilipuzi chenye uzito wa takriban kilo 40 hadi 50 ambacho hulipuka inapolengwa. Shahed inaweza kuruka umbali wa mamia kadhaa ya kilomita ikiruhusu mashambulizi ya kina nyuma ya mstari wa adui. Baadhi ya ripoti zinadai inaweza kufika hata kilomita 2500, ingawa uwezo huu bado unajadiliwa. Inatumia mfumo wa urambazaji wa GPS au INS, Inertial Navigation System, kwa uelekeo wake wa msingi. Hii inafanya iwe rahisi kutumika, lakini pia inaweza kuathirika na mifumo ya kukatiza mawimbi ya GPS. Gharama nafuu ndio sifa kuu ya drone hii. Shahed 136 inakadiriwa kugharimu kati ya dola 20,000 hadi dola 50,000 kwa kila kitengo, gharama ambayo ni ndogo sana ikilinganishwa na makombora ya cruise au ndege za kivita zenye rubani. Injini yake ya piston hutoa sauti ya kipekee inayofanana na injini ya pikipiki au msumeno na kuipa jina la utani Moas. Sauti hii, ingawa inaweza kuwa onyo, inafanya iwe rahisi kugunduliwa kwa kutumia masikio. Drone hii pia imeundwa kwa mashambulizi ya kujitosheleza. Mara baada ya kurushwa kutoka kwa jukwaa maalum ambalo linaweza kuwa lori au kontena, huruka kuelekea shabaha iliyopangwa kabla. Hakuna udhibiti wa binadamu unaohitajika baada ya kurushwa, ingawa kuna uwezekano wa kurekebisha njia yake kabla ya kufikia shabaha. Matumizi makuu ya Shahed 136 yameonekana katika vita vya Ukraine ambapo Urusi imeitumia kwa wingi, mara nyingi ikiipa jina la Geran 2. Mbinu za matumizi za Shahed 136 zinajumuisha: moja, Kulemea mifumo ya ulinzi wa anga. Kwa kurusha drones nyingi kwa wakati mmoja, adui analenga kulemea mifumo ya ulinzi wa anga na hivyo kuongeza uwezekano wa baadhi ya drones kufikia shabaha zao. Mbili, kushambulia miundombinu muhimu. Drones hizi zimetumika kushambulia vituo vya umeme, vituo vya mafuta na miundombinu mingine muhimu, ikilenga kuvuruga maisha ya kawaida na kudhoofisha uwezo wa adui wa kuendesha vita. Namba tatu, kusababisha hofu na uharibifu wa kisaikolojia. Mashambulizi ya mara kwa mara ya drones hizi yanaweza kusababisha hofu na kudhoofisha ari ya wanajeshi na raia. Namba nne, kutayarisha njia kwa mashambulizi makubwa. Mara nyingine drones hutumika kama silaha za mwanzo kuondoa mifumo ya ulinzi wa anga kabla ya mashambulizi makubwa ya makombora ya cruise. Kuingia kwa Shahed 136 katika uwanja wa kivita kumeleta athari kubwa na masomo muhimu kwa majeshi kote duniani, ikiwa ni pamoja na moja, ufanisi wa gharama dhidi ya silaha za kisasa. Drones zimeonyesha kuwa silaha zenye gharama nafuu zinaweza kusababisha uharibifu mkubwa na kulazimisha majeshi kutumia makombora ghali ya ulinzi wa anga kuyazuia. Hii bila shaka inaleta changamoto ya kiuchumi kwa upande wa wanaojitetea. Namba mbili, kulemaza mifumo ya ulinzi wa anga. Uwepo wa kurusha kundi kubwa la drones kwa wakati mmoja umeonyesha udhaifu katika mifumo ya ulinzi wa anga iliyoundwa kukabiliana na vitisho vichache ghali zaidi. Namba tatu, mabadiliko ya mbinu za kivita. Nchi zinapaswa kurekebisha mbinu zao za ulinzi na mashambulizi ili kukabiliana na tishio la drones hizi za bei nafuu. Hii inajumuisha kuendeleza mifumo mipya ya kugundua na kukabiliana na drones, CUAS, Counter Unmanned Aircraft Systems. Namba tano, kuenea kwa teknolojia ya drones. Mafanikio ya Shahed 136 yanaweza kuhamasisha nchi nyingi na hata makundi yasiyo ya serikali kuwekeza katika teknolojia ya drones zenye gharama nafuu na hivyo kuongeza tishio la mashambulizi ya drones duniani kote. Namba sita, umuhimu wa akili ya kivita na ujasusi. Kugundua maeneo ya uzinduzi wa drones hizi na njia zake za kuruka ni muhimu sana ili kuzizuia kabla hazijafikia shabaha zao. Licha ya ufanisi wake, Shahed 136 ina udhaifu wake. Baadhi ya udhaifu ni pamoja na moja, drone hii haina kasi kubwa ukilinganisha na makombora ya kisasa. Kasi yake ya takriban kilomita 185 kwa saa inafanya iwe rahisi kulengwa na mifumo ya ulinzi wa anga iliyo na uwezo wa kutosha. Namba mbili, drone hii ina sauti ya kusikika kwa urahisi. Sauti yake kubwa inatoa muda mfupi wa onyo kwa wale walio karibu na njia yake. Namba tatu, unyeti wa GPS. Drone hii inaweza kuathiriwa na mifumo ya kukatiza mawimbi ya GPS, ingawa baadhi ya ripoti zinadai toleo la kisasa linaweza kuwa na mifumo ya ziada ya urambazaji. Namba nne, haitumiki katika hali mbaya ya hewa. Kama ilivyo kwa drones nyingi, utendaji wake unaweza kuathirika sana na hali mbaya ya hewa kama upepo mkali au mvua kubwa. Mustakabali wa drones kama Shahed 136 imefunga sura mpya katika vita vya kisasa, ikionyesha umuhimu wa silaha za bei nafuu na zenye ufanisi. Mustakabali wa drones kama hizi unaonekana kuwa mkali na tunatarajia kuona maendeleo zaidi katika maeneo kama moja, uwezo wa kutambua na kujiamulia, autonomy. Drones zenye akili bandia zitakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi zenyewe na hivyo kupunguza utegemezi kwa mawasiliano na kudhibiti. Mbili, kuongezeka kwa kasi na ujanja. Maboresho ya injini na muundo yataongeza kasi na uwezo wa kukwepa mifumo ya ulinzi. Namba tatu, uwezo wa kushambulia kwa makundi, swarm attacks. Uwezo wa kurusha mamia au hata maelfu ya drones zinazoshirikiana katika shambulio moja utaleta changamoto kubwa kwa mifumo yoyote ya ulinzi. Na namba nne, matumizi ya akili bandia AI na kujifunza kwa mashine. Hii itazifanya drones kuwa nadhifu zaidi katika kulenga shabaha na kukwepa ulinzi. Kwa kumalizia, Shahed 136 C2 drone ni ishara ya mabadiliko ya kiteknolojia na kiuchumi katika uwanja wa kivita. Imethibitisha kuwa silaha ya mapinduzi, ikilazimisha majeshi kote ulimwenguni kufikiria upya mikakati yao ya ulinzi na mashambulizi katika zama mpya za kivita, hasa hasa vita vya drones.